Adamu akala. Kwa hivyo wote wakafa kutokana na huyu nyoka. Kwa hivyo nyoka ndiye mauti. Hili wazo la mwanadamu la kujitakia ndilo lililoleta mauti katika kule kuendea neno la Mungu. Badala huyu mtu aendee neno la Mungu kwa ajili ya kumwabudu, akaendea neno la Mungu kwa ajili ya kutaka kufaidika. Hiyo ni mauti. Na kwa sababu aliendea katika kutaka kufaidika, lile neno aliloliendea alilokuwa anataka alipate, nalo likaletewa mauti. Kwa hivyo aliyewaua wote wawili ni nyoka. Umeona? Ndiposa unaona nyoka ana ulimi uliogawanyika mara mbili. Kipande cha kwanza ni Hawa na cha pili ni Adamu. Kwa hivyo ukimuua nyoka, umeua Adamu, nyoka na Hawa. Yesu anajileta akiwa mwana wa Adamu, nyoka. Ndiposa anakuonyesha vile huyu nyoka anavyopaswa kuwa. Kwa hivyo Musa kuvikwa vazi jekundu ni kule kuingia katika wazo lake. Unaona hapo? Kule kuingia katika wazo lake. Alipiga ile bahari ile mara ya kwanza ili maji yagawanyike. Kwa nini? Ajiokoe. Ile fimbo iliwakilisha neno la Mungu, lakini ndani ya ile fimbo mlikuwa mna wazo lake, nyoka. Musa alipoulizwa umebeba nini, alisema nimebeba fimbo, maanisha nimebeba neno, lakini akaambiwa hilo neno lilobeba kuna vile umelifanyia, hebu lielekeze katika nchi. Akaonyeshwa hili neno ukilielekeza katika kujitakia kwako, nchi ndio huyo mtu, kwamba ukijielekezea hili neno litakuwa nyoka. Unaona ile fimbo imebadilika nyoka, anataka kuitoroka. Lakini hata baada ya kuona ni nyoka, aling'ang'ana akashika na akaenda naye, na ikabidi ajigambe, si kwa sababu ya ile fimbo, lakini kwa sababu ya yule nyoka aliye pale ndani, wazo lake la kujitakia. Unaona hapo? Kwa hivyo fimbo ilikuwa ni neno la Mungu, Biblia ni neno la Mungu, lakini ndani ya hiyo Biblia mna kujitakia, nyoka. Oso ukiita watu njoni muokoke, umewaonyesha fimbo ni neno la Mungu, lakini ndani kuna nyoka anataka kuja wamalize. Maana ukija kwa sababu ya kutaka kuponywa ama kuokolewa, unakufa hakika, maana unakula lile tunda. Musa akataka kuvuka kwa sababu ya kujiokoa, hataki kurudishwa katika utumwa, kumaanisha hataki kumfisha huyu mwenye uhai wanne, hataki kuondoa yule nyoka na ule uhai wake, maji na damu. Akawa ni yeye amevishwa lile vazi la damu. Na ndio unamuona Adamu anavalishwa vazi la ngozi. Vazi la ngozi lilitokana na vazi la majani, na hiyo ilikuwa na maelezo marefu. Adamu alipoasi, tunaambiwa kwamba alisikia hatua Bwana akitembea kwenye bustani, na akakimbia akaenda akajificha. Bwana Mungu alipokaribia akamuuliza, Adamu, uko wapi? Huyu Mungu ni mtu kweli? Na kama ni mtu, huyu Mungu hakuwa anajua Adamu yuko wapi? Si Mungu anajua kila kitu. Bwana aulize Adamu uko wapi? Namaanisha nini? Mungu kabisa hajui Adamu yuko wapi,
Anajua.
mpaka anamuuliza Adamu uko wapi? Ilikuwa inamaanisha nini?
Adamu alikuwa ametoka katika uhai wa Mungu. Alikuwa amepoteza ile moja, amepoteza uhai wa Mungu.
Amepoteza uhai wa Mungu, kuonyesha pale rohoni hayupo.
Hayupo.
Sasa si kiumbe kinachomuuliza ambacho kinaitwa Mungu, ni Yeye mwenyewe amejiliwa na ile fahamu ya kujiuliza, nimefanya nini sasa? Siku moja nikasema, unaweza kuwa uko karibu na mwenzako akwambia, hebu nisaidie kidogo na hiyo sindano. Ni mahali ambapo ukifanya hivi unampatia, lakini umrushie. Bahati mbaya idunde vidole, ianguke, waya itawanyike. Utajiuliza, nimefanya nini sasa? Si ilikuwa ni kitu ya kumpatia, nimepoteza zaidi ya 10,000 kwa sababu ya sasa. Ile kujiuliza nimefanya nini sasa, ni kuulizwa adabu kwa adabu.
Mm.
Maana ule ukweli utaanza kunena ndani yako. Unaona hapo?
Mm.
Mungu ni neno la kufisha. Kwa hivyo wakati aliporudiwa na fahamu zake, akaanza kujiona kwamba ametoka pale rohoni. Kwa hivyo kule kujivalisha majani, alijifunika majani. Majani tulisoma kwamba ni matumaini, ambayo matumaini haya bado ni lile wazo lake, bado ni huyu nyoka. Alipojifunika yale majani, Bwana Mungu akaja akamtengenezea mavazi ya ngozi. Ndivyo ndio Biblia yako inavyosema. Sasa kama tayari amejifunika majani, mbona atengezewe mavazi ya ngozi? Eti yale majani atanyauka, kwa hivyo akamhurumia. Haimaanishi hivyo, ama haina maana hiyo. Kule kuendea hili wazo lake la kujitakia na kulifanyia kazi kulisababisha hili neno lipoteze ule uhai wake. Mavazi ya ngozi ni ile pazia, kule kutengwa na ule uhai wa Mungu. Unaona hapo? Kule kutengwa na ule uhai wa Mungu ambao ni mauti, kwamba ameondolewa kutoka huu uhai wa Mungu, ameingia katika uhai wake mwenye uhai wake. Kwa hivyo amevalishwa vazi la ngozi ambao ni mauti. Ndio ile pazia ambayo Musa aliambiwa aitengeneze kuweza kutenganisha pale patakatifu kwa patakatifu na pale patakatifu, kuonyesha huku nje ni mauti. Mtakatifu huyu Sabato amekufa, amevalishwa vazi la ngozi, hawezi kuona ule uhai wa Mungu. Ngozi inamaanisha ule uhai wa mnyama umepotea, si kweli? Kwa hivyo ule uhai wa Mungu umepotea, ametenganishwa nao. Ndio kile kiambazi tumeandika pale chakati, pazia, ambayo yote hiyo bado ni yule nyoka. Musa kwa kupiga mara ya kwanza aliona njia ipo. Unaona hapo? Kule kupiga kwa Musa kwa mara ya kwanza ni kule kuendea Biblia yako na kuona zile ahadi. Alipoona zile ahadi kwamba Mungu anaweza kuokoa, alipaswa sasa kuinua sifa kwa Mungu. Lakini unaona akazitaka, kwa sababu ameona neno la Mungu lina uwezo wa kuokoa, akataka sasa kuangamiza lile jeshi kabisa ili awe salama. Ile pazia iliyokuwa imepasuka ikashoneka tena, akawa hauoni tena ule uhai wa Mungu. Ndio unaona lile jeshi la Farao linaelea juu ya maji, kwamba ule uhai umepotea, uhai wa Mungu. Aliyekufa juu, aliyeelea juu ya maji ni Musa. Musa gani? Musa yule aliyekuwa mmoja hana uovu, akabaki katika ule uhai wake wa mauti. Ndiposa unaona hakuingia Kanaani.
Kwa nini? Alikufa yeye, alifanyika yeye mwenye uhai wa nne. Alishindwa na kufishwa na kumfisha huyu mwenye uhai wa nne, akafa yeye. Unaona, walipoambiwa watakaa miaka 400 utumwani, unaona baadaye walitoka wakiwa na miaka 430. 30 inawakilisha Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kumaanisha ili waweze kumuua huyu mwenye uhai wa nne lazima waende jangwani mwendo wa siku 3, ambao ni ukamilifu wa sifa za Mungu. Ibrahimu 10, Isaka 10 na Yakobo 10.